Ni aje, ni vipi mwanafamilia wa Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja ya video ambayo imeendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii ni video ya Diamond Platnumz akiwa na shabiki yake. Moja ya video hii imemshtua mpaka dada wa taifa amekuja kutia neno kwenye video hii. Shabiki huyu amejichora rangi kweli kweli. Kuna WCB Wasafi, kuna Wasafi TV. Shabiki huyu akiwa na Diamond Platnumz, huku kwenye paji lake la uso hapa akiwa ameandika Diamond Platnumz. Sasa video hii baada ya kuendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii, baada ya shabiki huyu kukutana na Diamond Platnumz, dada wa taifa amekuja na kutia neno akisema ya kwamba wanaume, narudia tena wanaume, tafuteni pesa. Haya mambo ya kujichola chola hivi hapana kwa kweli. Akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kunyosha mikono, akasema alafu ni bwana wa mtu huyu. Unaambiwa wanaume tutafute pesa sana, mambo ya kujichola chola hivi hapana kwa kweli. Alafu unakuta ni bwana wa mtu huyu. Kisha akaweza kuiposti video hii kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Hebu tutazame video hii, tukirejea tusome maoni ya wadau mbalimbali wanasema nini. Nafikiria umeweza kuitazama moja ya video hiyo, video ambayo Mange Kimambi ameamua kutia neno akisema kwamba wanaume inapaswa tutafute pesa kwa kweli. Wanaume inatakiwa tutafute pesa, mambo ya kujichola chola hivi hapana kwa kweli. Lakini huu ni ushabiki, ni unaweza kukuta ni shabiki kindakindaki wa Diamond Platnumz, ni jambo ambalo linamfurahisha, ni kitu ambacho anapenda yeye kukifanya, ni passion yake, ni mapenzi makubwa kabisa ambayo anaonyesha kwa msanii wake ambaye ni Diamond Platnumz. Kufikia hatua ya kujichola hivyo, ujue ni mapenzi makubwa sana unamwonyesha mtu ambaye unampenda. Haiwezi katokea tu hivi hivi ukaamka wewe asubuhi hapo eti Diamond Platnumz sio shabiki yake, alafu unaamka asubuhi unaenda sijui kununua rangi, unaanza kujichola sijui Diamond Platnumz, Wasafi TV, sijui WCB. Hicho kitu hakiwezi kikawezekana. Huenda huyu ni shabiki kindakindaki kabisa wa Diamond Platnumz. Sasa maoni yamekuwa ni mengi kweli kweli, lakini huyu hapa yeye akaja akasema kwamba njaa ni mbaya sana, inapaswa tutafute pesa kuipinga njaa. Unaambiwa njaa ni kitu kibaya sana. Inapaswa tutafute pesa ili tuweze kuikinga njaa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hapo yupo kwenye harakati za kutafuta pesa, pengine ni shabiki mkubwa wa Alikiba, ila mambo ya maokoto tu ndo yamemfanya awe hivyo. Unaambiwa hapo yuko kwenye mishemishe ya kujitafuta, yuko kwenye harakati za kutafuta pesa. Huenda ni shabiki mkubwa sana wa Alikiba, mzee wa Makimunga, Cinderella, utu na utulivu, lakini kwa sababu ya maokoto unajikuta uko WCB, unajikuta kwa Diamond Platnumz, unafuatilia maokoto yako. Naambiwa zingatia maokoto, ndio maana naambiwa inapaswa tutafute maokoto sana kuikinga njaa. Ukishaweza kuidhibiti njaa, basi wewe unakuwa umepiga hatua moja kubwa sana, unakuwa umepiga hatua moja kubwa kinomanoma. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hapo anatetemeka, anahisi kama atapewa bilioni. Oh, hapo yeye mwenyewe anatetemeka, anahisi kama huenda anaweza akapewa bilioni 1. Jamani, koto ni kitu cha maana sana, makoto ni kitu cha msingi sana. Lakini huyu hapa, we huyu si kijana wa mtanu kwenu. We huyu si kijana wa mtaani kwenu kabisa huko, lakini huyu si ni wewe kabisa wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba umeona kitu hapo, lakini huyu aliweka emoji za kucheka tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hapa anatetemeka, utahisi anapewa bilioni, akalirudia. Lakini njaa ni mbaya sana, njaa Ni kitu cha kupingwa. Unaambiwa njaa ni kitu ambacho hakistahili kabisa. Kwa kweli watu kama hawapendezwi na vitu hivi, hawapendezwi na vitendo hivi. Kijana unajikuta kijana yupo kwenye utafutaji, yupo kwenye harakati za hapa na pale, anajikuta na mapenzi ya dhati kabisa na Diamond Platnumz, unajikuta da, hakika ameonyesha mapenzi makubwa sana kwa Diamond Platnumz. Lakini maoni ya wadau na maneno ya Mange Kimambi, anadai ya kwamba inapaswa tutafute pesa sana, mambo ya kujichola chola hivi hapana kwa kweli. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.